Ramashandorobosikiriamanda. Asante Yesu, amen. Ramashataraba. Hebu endelea. Achilia tu maneno juu ya Tanzania. Achilia maneno juu ya Tanzania. Ramakoriandorobosata. Rikama. Ramashatarama. Ram. Unaweza Mwokozi. Yes. Unaweza Mwokozi. Unaweza Mwokozi. Baba unaweza, unaweza Mwokozi. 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 Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie tuendelee kuliombea taifa la Tanzania. Amina. Usiache kuiombea nchi, usiache kuombea viongozi, usiache kuomba kwa sababu hili jambo linakuhusu wewe. Chochote kinachoitokea nchi ya Tanzania kita affect maisha yako, positive ama negative. Amina. Kwa hiyo usiache hata siku moja, hata kama una mambo yako mengi, tuna prayer point zetu nyingi sana. Amina. Lakini don't stop praying for this nation because it is the only nation we have. Bwana Yesu asifiwe. Tukikimbizwa Tanzania maana yake tunakuwa wakimbizi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo we have to pray for Tanzania. Ombea mipaka ya nchi yako, ombea fedha ya nchi yako. Fedha ya Tanzania ikipanda thamani, maisha yako yanapanda thamani, si unajua? Kwa hiyo nchi hii fedha yake ikishuka thamani, hata sisi kiwango chetu cha maisha kinashuka, nguvu yetu ya manunuzi ya kimataifa inashuka pia, si ndio? Kwa hiyo utashangaa tunatumia fedha nyingi kupurchase kitu kidogo. Kwa hiyo tunavyoiombea nchi tunaongeza thamani yetu. Mungu anaweza kubadilisha. Mungu anaweza kufanya. Mungu haongei na watu wengi, anaongea na watu wachache walio serious. Kwa hiyo wachache ambao wako serious, nenda ombea nchi, omba kwa ajili ya taifa, alafu unavyoomba unaongeza value yako wewe mwenyewe ndani ya hiyo nchi. Bwana Yesu asifiwe. Do you know that there are people who are praying for this nation and are not working but they are living a very good life? Wanaombea nchi na account zao zinasoma vizuri sana. Wanaombea tu nchi na Mungu anawasaidia kwa sababu they are doing the right assignment. Find your assignment and do it and you will be relevant. Bwana Yesu asifiwe. Thamani yako kwenye maisha ya watu ni majibu unayowapa. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Mbona tunakaa kwa haraka sana? Haleluya. Makofi kwa Yesu ya juu. Makofi ya juu kwa jina la Yesu. Hayo sio makofi ya Yesu. Nasema vigelegele na makofi kwa Yesu. Haleluya. Haleluya. God is good all the times. Narudia tena, tunavyozichukua hizi ibada tunatuma picha kijijini kwenu. Amina. Kwa hiyo viti hivyo hapo vya mbele hivyo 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 naviongelea hivyo vikaliwe, ili tunapotuma picha Moshi wakuone. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ndugu zako hawaamini kama siku hizi unaenda kwenye makanisa ya kiroho. Kwa hiyo unapokaa hapa mbele wakisema unaona ameanza kusali siku hizi.
Bwana Yesu asifiwe. Unawatia moyo kule nanilio Arumeru Mashariki. Bwana Yesu asifiwe. Unawatia moyo. Tuko na mfululizo wa somo linaitwa Nguvu ya Maono. Sijui kama wewe limekusaidia, lakini ninamuona Mungu kwa viwango vya tofauti toka nimeanza kufundisha hili somo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kwa moyo wa dhati kabisa, mtakatifu, unachojifunza kakifanyie mazoezi nyumbani. Amina. Kwa hiyo uwe na muda binafsi nyumbani wa kumwambia Mungu, iko wapi nguvu yangu ya maono? Watakatifu, tuko katika kipindi ambacho Mungu anaandaa majiant. Usije ukawa duafu wakati wengine wamekuwa majiant. Wakati tunajiandaa tulikuwa wote. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Nasikia atmosphere ya tofauti sana. Nasikia atmosphere ya worship ya ajabu sana. Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi. Twakuamini Bwana Yesu, jibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi. Twakuamini Bwana Yesu, unajibu maombi. Omba. Unajibu maombi, unajibu maombi. Twakuamini Bwana Yesu, unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi. Twakuamini Bwana. Sikiliza mtu wa Mungu, hebu jaribu kusema kwa lugha kwa dakika moja. Kuna kitu Mungu anabadilisha kwenye nafsi ya mtu. Roho iko radhi, lakini mwili unakuwa mdhaifu. Nitaelezea hilo neno leo, maana yake nini roho kuwa radhi alafu mwili wa mtu kuwa mdhaifu. Mwili unakuwa mdhaifu kwa sababu nguvu za Mungu zinakaa kwenye roho. Kwa hiyo unapokuja kanisani kama hivi, unakuja kuchota nguvu kuziweka kwenye roho, nafsi na mwili, ili unapoondoka ukashinde mambo ambayo yanakushindaga, ukaweze kuyashinda. Roho ya mtu yoyote yule ina nguvu za Mungu, lakini nafsi na mwili unakuwaga mdhaifu. Kwa hiyo unapozidishiwa nguvu inakusaidia kuvishinda vitu ambavyo vinakushindwaga. Bwana Yesu apewe sifa. Nena kwa lugha, tamka maneno. Haujaja hapa kawaida. Kama umekuja kawaida na kusikitikia, kwa sababu hii sio ibada ya kawaida, wala hii sio ibada ya mazoea, wala hii sio ibada kama ya Jumapili iliyopita. Ibada hii ni ibada ambayo mbingu imeziandaa zaidi ya miaka na miaka, ambayo anataka akurefuel roho yako, nafsi na mwili. Unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi. Twakuamini Bwana Yesu, unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi. Twakuamini Bwana, unajibu maombi, unajibu maombi, unajibu maombi. Twakuamini Bwana. Ramashata ya ndorobosika, ramashanda rabakori sika. Endelea kutamka maneno, endelea kutamka maneno, endelea kutamka maneno. Tamka, mwambie Yesu, fanya jambo jipya. Mtakatifu, maisha ya Ukristo wa vuguvugu ni bora acha kusali kulikoni kuwa vuguvugu, ni bora kuacha. Jihakikishe mtakatifu, tumeanza safari mpya. This is a year of another chance. God has given us another chance. Hakikisha katika chance hii mpya haushindani na watu wa kidunia. Rafiki zako ambao hawajaokoka usishindane nao, usigombane nao, usiwashikilie vinyongo. Jua kabisa wewe ndio msaada wao. Yes. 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 Yes.
Yes. Amen. Chukua Biblia yako, chukua notebook yako, alafu chukua na peni ama penseli yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna concept nitaielezea leo, na najua vitu vingi ukifundisha madhabahuni sio kwa ajili ya watu wengi, ni kwa ajili ya wachache ambao Mungu amewaconsecrate, wachache ambao Mungu amewaweka tayari. Bwana Yesu apewe sifa. Wachache ambao Mungu amewaandaa ndio hawa wanawazungumzisha, na ndio hawa ambao amewaita ambao watafanya nao kazi. Concept of revival. Bwana Yesu asifiwe. Kuna concept inaitwa the concept of revival. Mimi nimeitwa katika huduma ya uamsho, kwa hiyo sitoacha kuongelea uamsho. Miaka 10, 11, 12 iliyopita nilikuwa naenda makanisani sioni nguvu za Mungu. Watumishi wanafundisha, unapaona ni pakavu. Wanamaliza kuongea unaona ni pakavu. Kinachoongea madhabahuni ni uzoefu labda na theolojia. Kwa hiyo lakini walikuwa wanatoa unabii. Kila wakisimama wanasema kuna nguvu za Mungu zitaachiliwa kwenye kanisa. Watumishi watainuliwa, vijana watatembea na nguvu za Mungu. 10 years to come I saw the power of God, ambayo ni sasa nazisikia, naziona nguvu za Mungu na naziishi na ikuwa sehemu ya nguvu za Mungu. Kwa hiyo leo ninapozungumzia revival, kuna financial revival na kuna spiritual revival. Kuna uamsho wa kiuchumi wa mtu na kuna uamsho wa kiroho wa mtu. Ukiamshwa kiroho, usipoamshwa kiuchumi utakata tamaa, na ukiamshwa kiuchumi, usipoamshwa kiroho utamwacha Mungu. Kwa hiyo lazima mtu amshwe sehemu zote, na ndicho Mungu ambacho anakiandaa kwa ajili ya kanisa. But God will not lift what he has not tested. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ili atuinue, atatupitisha sehemu, atatujaribu kwanza, atakutingisha kama umequalify kupewa baraka ambayo unamuomba. Atakupitisha sehemu ambayo atajihakikisha kwamba hata nikimbariki huyu, he will remain in the place of prayer. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo prayer itabadilika kuwa tabia ya kimahitaji mpaka kuwa sehemu ya maisha yako. Prayer ikiwa sehemu ya maisha yako, you can sleep. Bwana Yesu apewe sifa. You can be in your sleep, lakini unasema karapapapapa rekosika karapapapapa ndani ya usingizi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama bado sisi ni kanisa ambalo tunaomba kwa sababu tuna mahitaji, tunaomba kwa sababu kesho usiku hatutaki kutuote ndoto mbaya, tunaomba kwa sababu kuna vitu tunapitia, bado hatuja qualify kuwa trusted na revival. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Jamani, si unajua kuna watu wanasubiria wapate nguvu za kiroho ili waue maadui, si ndio? Kuna watu wanaomba, Bwana Yesu asifiwe, wanaomba kweli kweli, lakini concept ya kuomba ndio inayosababisha majibu tunayopata. Kinachotufanya tuombe, drive ya kuomba haimshtui sana Mungu kama kile ambacho kimekaa ndani yetu kabisa, kwamba what is your really essence of following me? Are you a true follower? Bwana Yesu apewe sifa. Kabla Yesu hajafa, Petro alimwambia yuko tayari kufa kwa ajili yake. Petro alimwambia mimi niko tayari kufa kwa ajili yako popote utakapoenda. Na mitume wote walipomsikia Petro anasema vile, Biblia inasema na wao wote wakasema tuko tayari kufa kwa ajili yako. Yesu akasema sawa. Bwana Yesu asifiwe. Masaa machache siku ile ile kijakazi akaja akamwambia Petro, wewe ndio ulimkata mtu sikio kwenye bustani, si wewe? Wewe ulikuwa pamoja na Yesu. Petro aliapia kwa jina la Yesu. Umeelewa? Aliapia kwa jina la Yesu, simjui Yesu. I swear in the name of Jesus, I do not know Jesus. Wow. Are you sure? Akaenda mbele kidogo tena, akakutana na mtu, akaambiwa tena, wewe unaongea Kigalilaya, accent yako ni ya Kigalilaya, na hisi ulikuwa na Yesu. Akaapia tena, akaapia mara tatu. Roho yake ilikuwa radhi kufa kwa ajili ya Yesu. Mwili wake ukaona msala ni mkubwa kuliko nilichokiongea. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi ambao ni wakorofi, mmeshawahi kuanzisha vurugu afu mkaiona inakuwa kubwa kuliko ulivyotegemea? Unaiacha inaendelea pale, vumbi linatimka, unapita huko. Petro ndo aliyeanzisha kukata mtu sikio. Lakini alipokuja kuona inaelekea kwenye kifo cha mtu, alafu mtu mwenyewe ni rafiki yake, akamkana. Natamani leo tuongelee udhaifu wa roho, nafsi, mwili. Watakatifu, roho ya kila mtu aliyeokoka ina nguvu za Mungu. Lakini nafsi ndio inayochoka, nafsi na mwili ndivyo vinavyochoka, na mwili ndio unaosukumia dhambi rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu leo anataka akufundishe concept of revival, nguvu ya maono kupitia kuomba. Hakuna uamsho pasipo kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
God is good. Hii injili inayofundisha naeleweka? Naomba nikatishe injili yangu nikwambie, moja ya viashiria kwamba watu wamepoteza nguvu ya uamsho ni hata jinsi wanavyokuja ibadani. Saa 3 tuko hapa hakuna mtu. Na ibada inaanza saa 3 kamili. Bwana Yesu asifiwe. Ibada inaanza saa 3 kamili. Unakuja saa 4, saa 5 unaburuza miguu. Maana yake mwenyewe binafsi hauna uamsho binafsi. Mungu akakusaidie siku ya ibada ukose usingizi tokea saa 10, hauwezi kufika kanisani saa 5, alafu ukasema unamheshimu Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi nakwambia mtakatifu, siku zitakuja. Lazima haya ni address. Bwana Yesu asifiwe. Siku zitakuja ambapo tutasali katika madhabahu hii ya Yada na kuna vitu, kuna access tutazitafuta tutazikosa. Bwana Yesu apewe sifa. I speak boldly in Jesus name kwamba kuna kipindi nitakuwa ikifika saa 4 kamili nafunga mlango wa kanisa na kanisa limejaa na limetapika. I am telling you the truth because I know where God is taking me. Nakwambia ukweli kwa jina la Yesu. Itafika kipindi mhudumu anakaa pale saa 3 kamili. Nikisema ibada inaanza saa 2, saa 3 nafunga mlango na kanisa limejaa na limetapika, na ndivyo itakavyokuwa kwa jina la Yesu. Lakini nakwambia leo watu wengi hawaheshimu ibada. Watu wanakuja ili kutoa guilt. Kuna watu wanaenda ibadani kutoa guilt, yani kutoa ile hukumu kwamba na mimi nimesali jamani. Usifanye hivyo. Hizo ni tabia za kidini. Bwana Yesu apewe sifa. Usisali kidini, sali kiuamsho. Mwambie Mungu aiamshe nafsi yako binafsi. Shetani anafurahia sana akiona lukewarm Christianity imeingia kanisani. Lukewarm Christianity ni nini? Ni Ukristo ambao unaweza kukaa siku 3 mpaka 4 haujaomba na unaona sawa. When you are out of prayer, Satan can do anything to your life. And when you are in prayer, Satan has limits to your life. Kwa hiyo Wakristo, mtu yoyote ambaye shetani amepata prayer life yako amekupata. Na shetani akikosa prayer life yako amekukosa. Sasa jipime, nyumbani unaomba kiasi gani, na huyo Mungu hakuhukumu kuja ibadani muda unaotaka. Mwambie jirani yako revival. Muona ilivyokuwa ngumu hata kutamka, eh? Kichwa kigumu kama nilio, kama cha punda. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie jirani yako uamsho. Uamsho unakuja na nina uhakika na uamsho. Mimi najua nalipa gharama ya uamsho wangu binafsi, na kuna uamsho utatokea ambao utatufanya tutakuwa tofauti sana. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini natamani na wewe tukaamshwe pamoja, nisije nikaamka mimi wewe ukalala, wakati tuliwahi kuwa wote usingizini siku moja. Alafu leo mmoja akaamka, mmoja akapiga usingizi. Usingizi wako binafsi ni jinsi prayer life yako ilivyokufa. Uamsho unategemea maombi. Naomba leo nikuelezee maombi ukiwa unanisikia. Sijui kama leo umekuja na kichwa yako umeileta hapa. Naomba nikuelezee maombi. Bwana Yesu asifiwe. Marekani kulitokea matukio mabaya mpaka ikafika kipindi kwa masaa 24 walikuwa wanakufa watu mpaka 26. I'm telling you the truth, kwa risasi. Watu walikuwa wanafanyana mambo magumu sana. Watu waliunga, I mean unga au cocaine ilikuwa inaingia Marekani, wa vijana walikuwa wanaangamia. Wakajikusanya Wakristo kwenye kanisa moja, sehemu panaitwa Azusa. Wakasema if we don't pray, a generation will perish. Kwa hiyo vijana wakakaa chini, I mean kanisa likakaa, likaanza kuomba masaa 5 kila siku. Mungu akashusha unabii kwenye kanisa. Akawaambia masaa 5 hayatoshi kwa mnachokitaka. Nini unajifunza? Unaweza ukaomba lakini dhabihu yako haijatosha kwa kile unachokitaka mbinguni, hautakipata bado. Maombi ni kazi na dhabihu mbele za Mungu. Kwa hiyo unapoomba unajidhabihu, lakini pia kuna kazi unafanya mbele za Mungu. Wale watumishi wakazidisha maombi yakawa masaa 7, na Mungu aliwaambia kwenye yule nabii aliyetoa unabii alisema tunatakiwa tuombe masaa 7. Mungu ndo kasema. Watu wakaanza kuomba masaa 7 miezi 8. Walipoomba siku ilikuwa ibada kama hivi kawaida, ibada ambayo ilikuwa watu waliizani ni ya kawaida. Roho Mtakatifu akashuka kwenye kanisa, watu nje wakazani linawaka moto. Wakataka kuleta mpaka firefighters, ndio inaitwa Azusa Revival. Watu waliombea Azusa Revival. Revival is not preached alone. Revival is prayed. Uamsho hauhubiriwi peke yake, uamsho unaombwa. Kwa hiyo kanisa lazima tukae tuombe uamsho. Amina, hapo ni uzipati nyingi, lakini ukisema pokea gari na mchumba mwenye mabega mapana, mchumba ambaye anajua jinsi ya kunyoa vizuri, utasikia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. God is good. Haya, pokea mchumba mwenye mabega mapana.
Umeona amina hapo? Mimi nazisikia amina moyoni hapo, watu wameruka amen. Sasa sikiliza, we need revival. Bwana Yesu asifiwe. Yesu mwenyewe kuna kipindi alichoka. Alipochoka akataka kuacha mapenzi ya Mungu, akamwambia Mungu, ikiwezekana kikombe kiniepuke. Yesu kama Yesu alitaka kuacha mapenzi ya Mungu kwa sababu mwili wake uliishiwa nguvu, lakini roho yake ilikuwa radhi. Akasema roho iko radhi, lakini mwili wangu unakiogopa kifo cha msalaba. Biblia inasema alipoomba malaika akashuka. Malaika aliposhuka akamshushia nguvu. Unaelewa hicho kitu? Yesu angeenda msalabani pasipo yale maombi ya Getsemane, alikuwa asingeweza kusulubiwa, asingeweza kusimama mbele ya Pilato, asingeweza kusimama mbele ya Herode. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini alipotoka kuomba, kilichotuonyesha kwamba alirudi na anointing. Bwana Yesu asifiwe. Kilichotuonyesha alirudi na anointing, alisimama mbele ya wale watu akawaambia, mnamtafuta nani? Wakamwambia tunamtafuta Yesu. Akasema ndio mimi hapa. Wakaanguka chini. Unaelewa? Maana yake alipotoka kwenye place of prayer alikuja na moto. Alikuja na moto kwa sababu alikuwa anakaribia kukata tamaa. Wewe ukikata tamaa unapumzika sana kwenye simu. Ukikata tamaa unatafuta marafiki. Ukikata tamaa unatafuta vitu vingi. Ndio maana unazidi kukatishwa tamaa na unazidi kurudi nyuma. Hakikisha ukitaka kukata tamaa, nenda in the place of prayer. Yesu alitaka kukata tamaa kama wewe. Alikuwa anatuonyesha kwamba he was once human. Alivaa mwili wa binadamu ambaye anakataga tamaa. Alipoenda kwenye maombi, malaika akaleta nguvu. Aliwaambia watu mara tatu kwamba mimi ndio mnayemtafuta, waacheni wenzangu. Ninataka nitimize andiko, mtampiga mchungaji na kondoo atatawanyika. Acheni kondoo zangu zitawanyike, nipigeni mimi. Mara ya pili wakadondoka. Mara ya tatu akawaambia tena, mnamtafuta nani? Wakamwambia Yesu. Akamwambia ndio mimi jamani. Wakaanguka tena. Kama unasoma Biblia utaelewa. Alikuwa na anointing mpaka alipokuwa akiongea tu walikuwa wanadondoka, na ile anointing ndio ikampeleka mbele ya Pilato. Akaambia mimi na, Pilato anaongea kwa jeuri, anaambia nina uwezo wa kukufungua. Akaambia una uwezo wa kunifungua, usingepewa. Mimi niko hapa kutimiza mapenzi ya Mungu. Hichi kinachotokea sio kutaka kwako wewe Pilato, wala wewe huna hukumu ya kunihukumu, isipokuwa Mungu ndio ameamua. Na akamwambia ufalme wangu sio wa ulimwengu huu, wanajeshi wangu wangeweza kuja kunitetea. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Alikuwa anaongea kwa ujasiri kwa sababu alitoka in the place of prayer. Kuna vitu vingi umevikosea ujasiri kwa sababu kabla haujavikabili haukuomba. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Kuna watu mmetoka kanisani, unatoka kanisani unachemka, una boil papa papa, unapita njia panda, unakuta nazi imevunjwa unairuka. Bwana Yesu asifiwe. Ukikuta nazi kichwa kinasisimuka. Ulienda kanisani kufanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Ulienda kwenye ibada kuchota kitu gani? Walikupa nguvu gani kwenye ibada mpaka umetoka ibadani unaogopa irizi? Wengine mpo hapa mmetoka ibadani, mnatoka ibada vizuri. Kuna mdudu akizungusha sana jicho kwenye nyumba, unatoka nje. Unapiga simu kidogo. Bora uongee kidogo na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Uongee kidogo na mtu ili upate nafasi ya kumwambia kwamba humu ndani kuna mjusi ana jicho baya. Hey, yani yupo anazunguka, afu mtumishi wa Yada ashai kutuambia kuna wadudu wanaitwa spying spirit. Hao wanasikiliza mada zetu tukiongea. Rafiki yako anakuambia chukua mtandio fanya. Unachukua mtandio anaruka kwenye nguo yako. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, tukiwa tunaogopa spying spirit mpaka leo kuna sehemu hatujavuka. Wewe unatakiwa uombe mpaka spying spirit wakute wamelala chali chumbani. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe unatakiwa uombe mpaka ifike kama ni kweli ni spying spirit mwenyewe ajidistinguish. Alafu unajua ukikosa discernment ya kiroho unaua wadudu ambao ni wa Mungu, unajua wadudu wa shetani. Ndio maana tunafundisha madhabahuni kwa mipaka. Nikishakwambia kuna spying spirit, unamkuta mjusi wa watu kabeba ujauzito. Bwana Yesu asifiwe. Unamuua mjusi ambaye ni mtu, sio mwepesi kama huyo uliyeua. Bwana Yesu asifiwe. Mjusi ambaye ni mtu anajua kabisa ye ni mtu, anakuwa mwepesi kweli kweli na akai hapa karibu, lakini kwa sababu umeshafundishwa kuna spying spirit, anajigeuza mjusi, akipita yote moto moto moto, viatu viatu, umeua wote. Bwana Yesu asifiwe. Discernment inapatikana ndani ya maombi. Roho ya rafiki yako inayokutakia hila huwezi ukaijua kama hauombi. Bwana Yesu asifiwe. Biashara ambayo inaenda kutan kuwa mbaya hauwezi ukaijua we mfanya biashara kama hauombi. Wangapi mmeshawahi kuona kuna biashara wewe ukitaka tu kuijaribu mji una twist unaelekea nyingine?
Ukitaka kufanya wewe kitu kinabadilika hata mji mzima. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka tu kuanza kuuza vocha, kuna kitu kinabadilika. Kwa nini wewe hauoni? Hauoni kwa sababu kiwango chako cha maombi hakikidhi kiwango cha maombi kinachohitajika kufungua jicho lako. Sio kwamba hauombi. Kuomba unaomba, lakini dhabihu iliyo ndani ya maombi yako haitoshi kuleta majibu. Kanisa, naomba uniambie kama umenielewa. Jamani, sio ninavyosema hivi sio kama hauombi. Nasema kuna kiwango cha maombi kinatakiwa kukidhi kuleta majibu. Ndio maana nimetoa mfano wa Azusa. Azusa wangeomba masaa 5 isingechukua miezi 8, ilikuwa inaenda hata miaka 2. Na Mungu alitaka awasaidie ndani ya miezi 8, akapiga hesabu za kimbingu akamwambia, kwenye hazina mnayoniletea mbinguni, ili ni wajibu mnachokitaka, maana nyinyi mnaomba uamsho msioujua, niongezeeni masaa 2 hapo juu. Watakatifu, kuna ndoa zinahitaji aina fulani ya maombi. Kama hautaomba kwa kiwango hicho unachohitajika, Mungu hata kujibu, kwa sababu ndoa yako imebeba ndoa nyingi. Vitu vyako wewe, biashara zako zimebeba biashara za watu, huduma yako imebeba huduma ya watu. Lakini sisi tunaombea kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Nampiga, nampiga yule dada anayenichukia, namtandika, namtandika. Baba, naomba mchumba. Baba, nakuja mbele zako, nataka kwenda Ruvu, Ruvu, na mimi nikashangae wanyama nikawalishe. Baba, nakuja. Ai. Bwana Yesu asifiwe. Mungu gani anajibu maombi ya hivyo? Hapo hapo umepiga adui, hapo hapo umeomba mchumba, hapo hapo umeomba hela ya vacation. Hela yako ya vacation Mungu anayo. Kanisa, nipungie mkono, nasema hela yako ya vacation Mungu anayo. Anasubiria tu ifike kipindi hata ukienda vacation, vacation isikutoe kwenye mstari. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kiwango cha maombi tukishakifikia, maombi hayatakuwa tabia ya kutokana na uhitaji. Maombi yatakuwa kutokana na kile ambacho kipo ndani yetu. Our soul is praying all the time. Naomba nikuelezee kitu unayenisikiliza. Mtu akikuumiza kwa maneno makali ama kitu kibaya alichokufanyia, kinachoumia ni soul. Soul ni nafsi. Kanisa, umenielewa? Bwana Yesu asifiwe. Soul ni nafsi, lakini roho ambayo inaitwa spirit haiumii. Na soul ikiumia inaushirikishaga mwili. Kwa hiyo anayezidiwa nguvu ni yule aliye peke yake anayeitwa roho. Ndio maana Biblia inasema roho iko radhi, lakini mwili uko dhaifu, kwa sababu mwili umeshirikiana na nafsi kunichosha. Bwana Yesu asifiwe. Ingawa mimi natamani sana kufanya ambacho ni kizuri, lakini nafsi na mwili wananipinga. Kwa hiyo uamsho ni unavyozidi kuomba, roho anakuwa na nguvu, anaweza kumsaidia nafsi na mwili kupata majibu. Kanisa, hapo nimeeleweka? God is good. Kwa hiyo your spirit is willing, lakini your soul is tired. Kuna watu roho zao zimechoshwa na maneno, kuna watu roho zao zimechoshwa na mahusiano, kuna watu roho zao zimechoshwa na walipopitia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu roho zao zimechoshwa, I mean, nafsi imechoshwa na uchawi, vitu vingi vimekuchosha. Kwa hiyo hata ule muda unaoamkaga usiku kuomba tena hauombi, kwa sababu nafsi ndio imebeba mawazo. Unawaza, mbona naomba sijibiwi, ama naomba anajibiwa mwingine. Kwa hiyo nafsi yako inachoka, inamwambia mwili tuendelee kulala, kwa sababu even if we pray we are not answered. Kwa hiyo nafsi inawaza kwamba mbona haya napitia mimi peke yangu, hiyo hali napitia hivi, napitia hivi. Nafsi yako inamwambia mwili endelea kupumzika, na mwili anapenda kukoroma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwili anaendelea kulala, lakini roho, nafsi na mwili vikiwa na nguvu sawa, kila kinachoamuliwa kinafanyiwa kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, umenielewa? Kwa hiyo kama upo hapa umechoka kuomba, ulikuwa unamkaga saa 9 unakosa usingizi, unajikuta unaomba. Leo hii unajikuta ukitaka kuamka saa 9 hauna nguvu tena. Aliyechoka sio roho, ndio maana unajisikia hukumu. Hii hukumu unayoisikia ndani ni roho anakuhukumu, mbona umeacha tabia zako za mwanzoni? Mbona umeacha kujitoa? Mbona umeacha hivi? Anayekwambia vile ni roho. Alafu nafsi ana information ambayo imemchosha. Information kwamba wote niliosoma nao wamepiga hatua, wote wamefanya hivi, kasoro mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, unanielewa? Matendo sura ya 4. Matendo ya Mitume sura ya 4. Umefika? Bwana Yesu asifiwe.
Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 24, nitasoma taratibu mpaka 31. Ukiwa na muda nyumbani nenda kasome, naweza nikasoma kwa kurukaruka, lakini ukiwa nyumbani nenda kasome hiyo sura nzima, alafu utaona kitu. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize mtakatifu. Mitume hapo walikuwa wameshajazwa nguvu za Mungu. Walikuwa wameshashukiwa na ule uamsho ambao ulishuka Pentekoste, sawa? Siku 50 baada ya Yesu kufa walikuwa wameshapata nguvu. Alafu wakaenda kwenye injili. Walipokuwa wanapiga injili watu wakawakatisha tamaa. Watu wakawachukua wakaingiza selo usiku kucha. Walipolala selo nguvu zikaisha. Nguvu ziliisha katika nafsi na mwili kwa sababu walikuwa wanafanya kitu sahihi wakakatishwa tamaa. Sio kila muda utakaokatishwa tamaa ulikuwa unafanya makosa. Kuna wakati utafanya kitu sahihi na utakatishwa tamaa. Nguvu zikiisha, rudi pale ambapo unachotaga nguvu, in the place of prayer. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mitume walikuwa wameshajazwa nguvu kwenye Matendo 1:8, lakini kwenye Matendo 4 mstari wa 24 mpaka 31 wameisha nguvu, wamerudi kuomba tena. Waliporudi kuomba, Biblia inasema walipokaa pakatikiswa, nguvu za Mungu zikashuka, wakatoka tena kwa ujasiri. Kama upo mahali hapa na unasikia kumchoka Mungu, rudi pale ambapo alikupea nguvu siku ya kwanza. Rudi kwenye kile chumba chako ambapo ukikaa unakaa unajua hakuna simu, hakuna distraction. Alafu mwambie give me fresh fire, give me fresh anointing, give me fresh thoughts, nipe tena nguvu mpya, nianze safari hii mpya. Mwaka ukiwa unaanza kama hivi, shetani anarudisha watu wengi nyuma na Mungu anapeleka watu wengi mbele. Ni wewe kuchagua ni fungu gani utalichukua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. God is good. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 24. Nao waliposikia wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja, wakisema, Mola, wewe ndiwe Mungu, ndiwe uliyefanya mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo. Nawe ulinena kwa Roho Mtakatifu kwa kinywa cha baba yetu Daudi mtumishi wako. Mbona mataifa wanafanya ghasia na makabila wametafakari ubatili? Wafalme wa dunia wamejipanga na wakuu wameshauriana pamoja juu ya Bwana na juu ya Kristo wake. Bwana Yesu asifiwe. Nitaruka mpaka mstari wa 31, maana pale walikuwa wanaomba. Walikuwa wanaomba nini? Walikuwa wanaomba nguvu na wanakumbusha kwamba hichi tunachofanyiwa kilishatabiriwa kwamba tutakatishwa tamaa, tutarudishwa nyuma, tutapitishwa pagumu. Sasa leo Mungu tumepita pale ambapo ni pagumu, tunaomba tena nguvu. Mstari wa 31, Biblia inasema hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Na mistari inayofuata inaongelea umoja. Kanisa, ukiona unafurahia mwenzako akipitia gumu, ama unafurahia mwenzako akikwama, ama unafurahia mwenzako akipita sehemu ambayo inamuumiza, ujue we ni mchawi mtarajiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona unafurahishwa na mwenzako kupitia gumu, zamani mlikuwa mnaombeana, zamani mlikuwa mnakumbukana, mnashikana watatu, mnafunga. Leo mnafunga wawili, mwenzenu mmoja mmemwacha. Mjue kabisa kwamba mmetoka katika pendo la Mungu. Mlikuwa mnapendana, mlikuwa mnakumbushana kuamka, mnaambiana leo tuombe. Tunaombea nini? Tunaombea biashara yetu. Nani ana biashara mmoja lakini mnaita yetu? Unaelewa? Yaani mwenzenu ana biashara lakini mnaiona kama ya kwenu, na hausikii vibaya kumpigia mwingine makofi hata kama wewe bado hujapigiwa makofi. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona hiyo hali, upo katika pendo la Mungu. Lakini leo mwenzako akitangulia mbele, you feel bad to clap for them. Ujue kabisa kwamba umeanza kuwa mchawi mtarajiwa. Bwana Yesu asifiwe. Uchawi ni kidogo kidogo jamani. Hao naona vigagula wakubwa walianza kidogo kama hivi ambavyo leo umeanza. Bwana Yesu asifiwe. Mpo wanne, mlikuwa mnaombaga wanne. Ghafla mkiulizwa amewakosea nini mwenzenu, mmemwacha. Alafu amuombi naye tena. Lakini nikwambie kuna vitu watu wanapitia ambavyo havielezeki. Akikueleza hutaelewa. What you are supposed to do is to intercede for them. Yaani uendelee tu kumwombea. Kwa nini siku hizi hausali? Kwa nini siku hizi hauombi? Anawaambia niombee tu, sina lingine la kusema. Ghafla hiyo situation yake imegeuka gossip point instead of a prayer point. You are not a true Christian. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu apewe sifa. Nasema you are not a true Christian. Na kama Yesu akirudi, huna unapokwenda kwa sababu umeliacha pendo la kwanza. Pendo la kwanza halifurahii mwingine akipita pagumu. Pendo la kwanza halifurahii mwingine akidhalilika, mwingine akiwa na wakati mgumu. Mungu anataka pendo la kwanza likarejee kwenye kanisa. Revival will come after love has laid a foundation. Leo upendo uko wapi kwenye kanisa? Bwana Yesu asifiwe. Leo upendo uko wapi? Vijana, kuna vijana na vijana hawasalimiani. Bwana Yesu asifiwe. Ni vijana na vijana wanasali kanisa moja na hamsalimiani. Bwana Yesu apewe sifa. Huyu anajiona bora kuliko huyu. Kuna watu katika kanisa wanajiona bora kuliko wengine. Nataka nikwambie, huo sio Ukristo, huo ni ushetani na huo ni uchawi mtarajiwa. And I'm telling you, if your prayers are not from a genuine content, they cannot have answers. Bwana Yesu asifiwe. So if you are praying and fasting and you are not genuine in heart, stop your prayer. Look for genuinity in heart. Wafilipi 2 mstari wa 5 inasema iweni na nia ile ile alionayo Kristo. Nia ya Kristo ilimfanya aombe kidogo. Alisema tu Mungu, mapenzi yako yatimizwe. Akapata upako. Upako alioupata ulikuwa unadondosha watu ambao hawajaombea. Alikuwa tu anawajibu, msiwadhuru hawa jamaa. Mambo niliyowasimulia miaka mitatu, msiwapige wao, nichukueni mimi, hao wataenda kusimulia dunia. Kwa hiyo Yesu mnayemtafuta ndio mimi. Kama mlikuwa mjui watakatifu, Yesu na mitume walikuwa wanafanana kama mapacha. Theologically speaking. Ndio maana Yuda alimsaliti Yesu kwa kumbusu, kwa sababu Yuda ulikuwa ukimwona Petro na Yohana na Yakobo na nani huwezi kuwatofautisha. Sababu iliyofanya hivyo, walikuwa kama mtu wa kabila la Dani anaoa binti wa Dani, Naftali anaoa binti wa Naftali, Zabuloni anaoa binti wa Zabuloni. Kwa hiyo kwa kuwa pia hao wote 12 walikuwa ni watoto wa Yakobo, walikuwa wanazaa vizazi vya kufanana, watoto wanafanana. Kwa hiyo mitume wote walikuwa wanafanana, hata Yuda alikuwa anafanana na Yesu sura. Kwa hiyo Yuda alipojiuza akasema nitakayeenda kumbusu ndio Yesu. Maana yake nyinyi mkienda kumidentify hamtamjua. Kwa hiyo Yuda akamtokea Yesu kwenda kumbusu ili watu wamweze kumjua, maana alishawapa kode kwamba nitakaye mbusu ndio Kristo. Kwa hiyo Yesu alitoka kwenye kundi kwa sababu walikuwa wamjui kama huyu ndio Yesu. Akatoka kwa kuwa wamefanana, akasema kabla Yuda hajanibusu nichukueni mimi. Watu wakawa wanaanguka. Hapo alikuwa tayari ana nguvu za kwenda kufa. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa amepata anointing kwa ajili ya persecution yake inayokuja. Kanisa, umepoteza pendo la kwanza. Ndio maana unakuja kanisani saa 5, saa 6, unaona sawa. Unaweza kufanya chochote, unaweza kuchati kanisani, unaweza kuangalia status wakati wa mtumishi anafundisha, unaweza kufanya chochote kwa sababu umepoteza pendo la kwanza. Upendo wako wa kwanza ukakurudie, kwa sababu church is not about the pastor, church is not about the building, it is about you and God. Bwana Yesu asifiwe. Christianity is not about cleaning your guilt, kuondoa ile guilt. Leo tuna watu wanaenda kanisani kuondoa ile guilt kwamba mtaani kwetu bwana watu wote wameondoka. Amina. Alafu kuna makanisa kanisani na wewe kitivi chako kinaonekana, dirisha lako linaonekana likiwaka TV. Nasema Mkristo leo yuko nyumbani. Kwa hiyo umekuja kuondoa guilt. Toa hicho kitu kichwani kwa jina la Yesu. Alafu anza kwenda kanisani kwa sababu you want to see God, you want to see the revival. Tunataka tuone uamsho. Tukiendelea kuongea hatutaupata. Anza kuomba. Watakatifu, kuna vitu ni safari ya muda mrefu. Tutaomba, tutaomba. Kuna siku nitakuja kuambia, hata kama najua utakuwa unaniangalia kwenye TV kipindi hicho. Bwana Yesu asifiwe. Nitakukumbusha, nitakwambia hichi ndio kipindi nilichokuwa nakuambia kwamba this is the time for revival. Kipindi ambacho Mungu anataka sio mchungaji tu afufue wafu, watu wote tuwe tunaweza kufufua wafu. Tuwe tuna uwezo wa kwenda kuwatembelea wagonjwa, na tukifika Muhimbili watu wanalipuka pepo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaanza kupona kabla hatujaomba. That is the revival I'm praying for. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, unanielewa? Na kuna financial revival Mungu anaenda kuiachilia. Naomba financial revival ikakukute kwa jina la Yesu. Financial revival in Jesus name, where you will not struggle much. Yani financial revival, you don't struggle much. Simple, unakaa katika bustani ya Eden. Na ukikaa Eden majina yanakuja. Bwana Yesu apewe sifa. Ukikaa Eden majina yanakuja. Adam kuna wanyama hakuwafuata. Nikwambie mtakatifu, ukifanya ulichoambiwa na Mungu, Mungu anakisaidia. Ingemchukua miaka mingi sana Nuhu kuwakamata wanyama wote kuwaleta kwenye safina. Lakini kwa kuwa Mungu alimwambia nenda ukachukue wa kiume na wa kike, wanyama wa kiume na wa kike walikuwa wanashangaa wenyewe, wanavutiwa na safina. Wakiona wanaona hichi kitu ni cha ajabu. Huwezi kumwasembo simba kwa sababu wewe umetaka. Utamwasembo simba kwa sababu Mungu amekwambia ingiza simba dume na jike kwenye safina. Kwa hiyo wao wako kama kwenye matembezi, wanaenda na kwenye mabanda ambayo yalikuwa yameshachaguliwa kwa ajili yao, na tembo na mbuzi na kila kitu.
Wakaingia wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa hujui, kilichowaingiza ni anointing iliyomtuma Nuhu. Amina. Kitakacholeta wateja kwenye biashara yako ni kwa sababu Mungu ndo alikwambia uifanye hiyo biashara. Amina. Watu wengine watapotea njia, na nakwambia ukweli, watapotea njia na wataingia kwenye biashara yako. Watasema, "Hey, mbona hii sehemu ndo nilikuwa naitafuta? Yaani okay, mimi nilikuwa natafuta kitu fulani lakini hapa nimepapenda. Naomba tubadilishane contact afu nitakuunganisha na watu wa nje ya nchi." Watakuwa wananunua. Maana yake that is a revival in your business. Receive revival in business in Jesus name. Receive revival in your business in Jesus name. Kukawe kuna revival. Watu watakao kuwa wanatakiwa kununua kutoka kwa mtu sahihi, wewe ndio ukawe huyo mtu sahihi kwa jina la Yesu. Revival in your business in Jesus name. Wakifika wanakuta atmosphere tofauti. Kuna siku tulikuwa tunatafuta sasa nitumie nikitumia tulikuwa tunatafuta vipodozi. Mimi na Pastor Moses tulikuwa tunatafuta vitu vya skin care. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunapita pita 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 pita, tukakuta duka linapiga gospel, I am your, I am your own in the day. Tukaingia tukamkuta dogo. Tulifurahi sana. Tukaambia dogo, vipi? Ah, safi, umeokoka? Akasema, hey, nimeokoka nasali sehemu fulani. I said tulifanya shopping siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Tulinunua vitu kwa moyo mkunjufu sana. Shida yako umeokoka, lakini duka lako linapiga nyimbo zote. Bwana Yesu asifiwe. Umeokoka lakini nyimbo zozote zinazo. Kwa kuna wapendwa, kuna muda wanakujaga. Bwana Yesu asifiwe. Wanakuja lakini wanakuta unapiga masantula. Bwana Yesu asifiwe. Huko dukani unapiga masantula, umepoteza wateja, lakini kimsingi umeokoka. Roho yako iko radhi, lakini kamwili kanapenda santula. Sasa hebu mwili wako sasa hizi ubadilike mpaka mwili wako ukapende nyimbo ambazo kweli Mungu watakatifu. Nikwambie, ukiokoka kweli hata Mungu akikuuzi unakasirika, lakini unapumzika kwenye gospel. Mimi nakwambia kweli. Sijui umeelewa. Jamani, si tunamkasirikiaga Mungu, si ni baba? Kuna kipindi baba unamkasirikia. Unaona kama baba hajanijibu kwa wakati, lakini unaingia kwenye Google unapiga pale oba oba your kingdom reigns forever. Kwa hiyo ndani moyo umekasirika, lakini unasema his kingdom reigns forever. Swala pale sio hasira, swala ni kwamba spirit yako imejaa aina ya kitu unachokisikiliza. Ukiona ukikasirika unaenda kupumzikia Machakos. Bwana Yesu asifiwe. Ukikasirika unapumzikia Machakos. Machakos ndiyo imejaa kwenye nafsi, ila roho yako ni ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, injili inaeleweka. God is good all the times. Narudia kanisa, God is good. Ukiwa wewe ni mtu uliyeokoka, nyimbo ya kidunia unaweza ukairudia yote. Wakiwa wanaimba unaweza kuirudia yote. Uliikariri saa ngapi? Iko kwenye nafsi yako. Mimi nakuangalia na macho makavu, nakwambia hiyo nyimbo iko kwenye nafsi yako. Sasa roho yako inampenda Mungu, ndio maana leo umeoga, umekuja hapa na kope yako bandia. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, injili inaeleweka. Umefika hapa, umekuja vizuri kabisa, lakini mwili wako na nafsi zinajua ile nyimbo. Ndio maana ukiingia atmosphere inayopigwa unaweza ukaliki, oh, pa, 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 yeah, ta, ta, ta. Umeirudia. Hongera, Bwana Yesu asifiwe. Hongera rafiki yangu, unyakuwa huko mbali. Unaweza kunyakuliwa kwenda juu ama ukanyakuliwa kwenda chini. Umesikia? Kanisa, nasema hivi, unyakuwa huko mbali. Usifikiri ukisali kanisa la kiroho huwezi kufa ghafla. Niliwadanga, sio, Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu waliambiwa ukisali katika kanisa la kinabii hauwezi kufa ghafla. Wewe usijidanganye. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mjiandae wakati unaofaa na wakati usiofaa. Wakati usiofaa ni wakati ambapo unarudia ile nyimbo ya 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 ya, wakakupiga chupa ya kichwa. Sijui utakuwa mgeni wa nani. Na wenzako nyumbani unawadanganya, unanena kwa lugha. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona video ya watoto wa chuo wanaulizwa, kanaulizwa, kanaambiwa Jenny, what is your AK47? Kanasema rubber bomb pata yatata yatata ta ta. Kengine kanaambiwa Beatrice, what is your AK47? Kanasema shata yakatosa. Na wewe pia watu wanakujua kwamba hizo ndio zako. Alafu siku ukuta umepigwa chupa ba, wewe usituaibishe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, unanielewa? Hizo sehemu unazopita, kuwa makini mtakatifu. Nenda kafute hizo nyimbo leo, kafute zote. Nenda kafute uanze upya. Huwezi kuokoka miaka 2 ukaniambia bado unaacha nyimbo za kidunia kidogo kidogo. Hizo nyimbo za kidunia ni sehemu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Anza kuziacha sasa hizi kwa jina la Yesu. Uamsho ni maamuzi. Ukikosea haimaanishi kwamba haujaokoka. Ukikosea maana yake mwili umekuwa mdhaifu. Kubali nguvu zitoke rohoni zizidi tena mwilini, alafu ufute yale ya mwanzo. Kanisa, umenielewa? Pitia simu yako uangalie hapo sasa hizi kuna tam kachang tam tam. Wewe mchawi mtarajiwa. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kafute nyimbo, nenda ka download nyimbo za worship. Nenda kahakikishe kwamba hauombi kutokana na unachokitaka, unaomba kwa sababu wewe na Mungu mna uhusiano. Hata ukimchukia, hata ukimkasirikia. I know I'm also a Christian. Kuna muda tunakasirika, tunamkasirikia Mungu, upo huo muda, lakini tukikasirika tunapumzika wapi? Tunarudi tena tuna play nyimbo ile, I am yours until the day you call me home, I am yours. Ukitoka hapo umekasirika vile vile, una play nyimbo nyingine tena, unamwambia Mungu you are mine, I am yours. Hivyo hivyo unaendelea kuplay. Maana yake zile nyimbo, yani worship yako haiwi feelings driven. Worship yako ni faith driven. Hata kama umemkasirikia Mungu, lakini bado wewe na Mungu ni mahusiano yenu yako pamoja, ndio maana you still worship. Kanisa, unanielewa? Chukua hatua ya kiujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa ujana wangu nilipokuwa kijana, nilikuwa nafunga siku 3, lakini kuna dada nampenda sana anaitwa Rihanna. Na play nyimbo yake kwenye funga. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye funga nimefunga napiga nyimbo za Rihanna. Ta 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 ta. Nikaja kuelezewa kwamba huo ni uchawi. Nikaacha. Ndio maana nataka na wewe saizi uache uchawi. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nimeokoka alafu nasikiliza secular songs. Sasa hiyo ni miezi miwili, mitatu, minne, miezi 6 ya kutoka kuokoka. Wewe umeokoka mpaka umekomaa kanisani, umepewa na uongozi wengine. Bwana Yesu asifiwe. Wengine mmeokoka, huu sio mwaka wa pili. Yada ina miaka 3, 4. Wewe umeokoka huu mwaka wa 10. Bwana Yesu apewe sifa. Umeokoka toka kitambo na kitambo. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini bado hutaki kubadilika. Uamsho utakuloketi vipi wewe? Uamsho Yesu atakuloketi wewe vipi? Mtakatifu utakuwaje revived ukiwa wewe na marafiki zako ambao mjaokoka mnashindania vitu vya kufanana? Bwana Yesu apewe sifa. Ikifika kipindi cha competition kwenye kagrupu kenu mlikomaliza chuo pamoja ama mliomaliza form 6 pamoja, mpo watano, mnavoshindana vinafanana. Bwana Yesu apewe sifa. Mnavovisema kidogo wewe una tofauti kwa sababu una hofu ya Mungu. Wenzako wanaweza hata kutuma video ambazo hazieleweki kwa sababu hawaitwi jina unaloitwa. Wewe unaitwa baba mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Ama mama mchungaji. Kwa hiyo kidogo una kalimiti hata kakutuma video mbovu mle ndani ya grupu lenu, wewe hautumi. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini competition zenu zikiwa sawa, you are not born again. Leo nitaongoza sala ya toba. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, umenielewa? Kanisa, injili inaeleweka? Tunarejea jamani, si ndio? Haya. Marko 4:14. Marko 14. Kitabu cha Marko sura ya 14. Tasoma kwenye Akasema, Aba Baba, yote yawezekana kwako, uniondolee kikombe hiki, walakini si kama nitakavyo mimi, bali utakavyo wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Huo ni mwili, huyo ni mtoto wa Mariamu hapo anaomba. Bwana Yesu asifiwe. Nilifundisha nikakwambia Yesu ni mtoto wa Mariamu, lakini Kristo ni mtoto wa Mungu. Kwa hiyo anayeomba hapo ni mtoto wa Mariamu ambaye amembeba mtoto wa Mungu ndani na anataka kuepuka kifo cha msalaba, lakini akaingia katika kuomba. Kwa hiyo Kristo akamzidi Yesu nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Alipozidi nguvu akatenda mapenzi ya Mungu. Leo tutaenda kumwomba Mungu, kila mtu ataomba Mungu personal revival. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tunashukuru kumaliza maombi ya siku 21. Amina. Tunamshukuru Mungu, tuliomba siku 21 tukamaliza. Nimetoa maelekezo, kama haujazifunga hujazimaliza unaweza kwenda kuzifunga. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tunapoenda kuhitimisha, muombe Mungu uamsho binafsi.
Hebu amka tena saa 9 omba. Anza tena kulala mapema. Kuna watu wamlali mapema ghafla tu kwa sababu usizozijua, unashangaa umesogea, ila ni shetani anakusogeza. Ukilala saa 7 ushindwe kuamka saa 8. Ghafla unashangaa ulikuwa hauna hizo tabia. Kuto kulala mapema na kulala mapema hakukufanyi kuwa gangwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Afu in fact unavyozidi kuwa mtu mzima ndio unaona faida za kulala mapema. Amina. Unaona faida za saa 4 saa 5 kuwa kitandani, na hiyo itakusaidia kuamka saa 8. Watakatifu, maombi ya saa 8, saa 9 na saa 10 na 11 yana majibu mno, yana majibu mno. Nenda karudie tena pendo lako la kwanza. Wajulie tena hali marafiki zako kwa upendo kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu wekee mdomo wako lijamu. Bwana Yesu apewe sifa. Weka lijamu mdomoni mwako, mwambie Mungu akupe limit za vitu vya kuongea, vitu vya kufuatilia na vya kutokufuatilia. Nenda renew your strength. Bwana Yesu apewe sifa. Nisikize mtakatifu, kuna mtu kwenye Biblia anaitwa Enosh. Enosh alipozaliwa watu ndo walianza tena kuabudu. Nachotaka ujifunze ni kwamba Mungu atasubiria wewe utakapochukua hatua, alafu yeye ndo atashuka. Tokea mtoto wa Adamu alipokufa anaitwa Abili, ibada ilikatika duniani, vikapita vizazi 6. Kanisa, mnanisikia? Nipungie mkono kama unanisikia. Nasema toka Kaini alipomuua Abili, Abili ndio ibada yake ilikuwa inazigusa mbingu, ukiacha Adamu aliyeanguka. Kwa hiyo Abili ndio alikuwa anamgusa Mungu. Abili alivyokufa, mbingu na dunia kukawa hakuna mawasiliano. Palipokosekana mawasiliano, vikasogea vizazi, akazaliwa mtoto anaitwa Seti. Seti alipotokea Enosh, Biblia inasema watu wakaanza tena kuliitia jina la Bwana, ndio Mungu akaanza kuwasemesha tena. Nachotaka nikwambie, ili Mungu akusemeshe lazima wewe uchukue hatua, kwa sababu resources zote za yeye kukufikia alishakupa. Kwa hiyo anachokiangalia sasa hizi ni wewe hapo kumfikia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, iko hivi, watu wote ambao wako motoni walisamehewa, isipokuwa hawakupokea usamaha. Amina. Nilienda kumwangalia rafiki yangu mmoja wa kiume, alikuwa anaumwa sana siku hiyo. Nikaenda kumuona, hata kugeuka alikuwa hawezi. Nikamwomba kumwombea. Nilivyomwomba kumwombea alipata nguvu. Akaniambia sipendi hizo tabia, sipendi hizo tabia. Ukitaka toka. Lakini alikuwa hawezi hata kuinua mkono. Nilivyotaka kumwombea alikataa. Kwa hiyo hata maombi hayalazimishwi. Bwana Yesu asifiwe. Sikuomba na akaendelea kuumwa. Bwana Yesu apewe sifa. Mtakatifu, nachotaka nikwambie, resources zote including msamaha na heaven imeshaachiliwa kwako. It is up to you to tap to it and God will come down. Leo tutamuomba Mungu kama Enosh, tutamwambia tunaliita jina lako, tunaomba tukuone, na nguvu za Mungu zitaonekana. Uamsho wa kimchumi utaonekana. Uamsho wa kila eneo utaonekana. You will leave this service a giant. Bwana Yesu apewe sifa. Utatoka kwenye ibada, you are a giant in the spirit, financially, physically, psychologically na kila namna. Bwana Yesu asifiwe. Ukitoka kwenye ibada, wateja, watu ambao wanatakiwa kumiti biashara yako, huduma yako, watakuja kama wanyama kwenye safina ya Nuhu. Hautawalazimisha, watu wataanza kuja, watu wataanza kuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ufunuo ukiupataga unakuwa mgumu sana kuwashirikisha watu, lakini mimi acha nikushirikishe. Wafanyabiashara mpo? Nipungie mkono mfanyabiashara. Wafanyabiashara, kuna kitu kinatokea sasa. Mimi nakushirikisha tu, nililetewa ufunuo. Tunaposti biashara, alafu tunaposti na utani, naambia wateja njoeni ama niwaue. Namposti yule mtu aliyeua mteja. Bwana Yesu apewe sifa. Get serious. When you are serious with business, God will be serious with you. Bwana Yesu asifiwe. Tofautisha maisha yako wewe na maisha ya mtu mwingine. Hivi wewe uone, mimi kijana kama wewe, mimi sijai kuposti meme toka nimezaliwa na siposti meme mpaka nakufa. Kama we ni shahidi umeniona siku nimeposti meme, nyosha kidole. Si nitakubali, nitasema labda nilikuwa sijui kama ile ni meme. Sijawahi kuposti meme, kitu kinaitwa meme. Sasa wewe ni Mkristo umeokoka, unaposti unaambia wateja ninunueni bidhaa ama niwaue. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna viutani fulani hivi vinaashiria, yani kama unawachukulia wateja wako kawaida. Remember this thing, we are praying for it. This business is a matter of life and death. Hiyo biashara unayofanya ni swala la maisha yako. Kwa hiyo mimi nimekushirikisha tu, ukitaka endelea kuwatania. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna utofauti kati ya wateja wa kwako wewe na wateja wa mtu mwingine. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mtu anapostia wateja wake nusu bidhaa nusu utani, nusu bidhaa. Na utani sio utani tu, utani wa kawaida endelea kwa sababu ni umri, utakuja kuacha. Lakini utani wa kibiashara, Wateja wangu nunueni, la sivyo nahama mjini. Wateja wangu nawaua. Mnamposti yule mjinga ameshikwa hivi na polisi, ameua mteja. Kapita yule na watu wengi kweli wafanya biashara ameposti, amuua mteja kwa sababu aliulizia bidhaa hakununua. Wewe acha utoto huo. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Anza kuwa serious alafu utaona. I am telling you this is a revelation. Kama una ujasiri Jumapili ijayo utakuja kushuhudia hapa kwamba toka nilivyoambiwa niache kuwatania wateja na posti bidhaa zangu na vitu vyangu vingine vya maana. Siku nikiamua kuposti utani, kama ni Jumanne na posti utani tupu, posti we bado mdogo. Alafu we bado we sio mdogo, we mkubwa, sema mjinga. Bwana Yesu asifiwe. We sio mdogo. Wewe ambaye unaposti utani, wewe sio mdogo. Nakwambia. Sasa fanya hivi, tenga siku moja ya utani, alafu tenga siku 6 za kuposti biashara tu. I am telling you in Jesus name, you will prosper. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naambia sasa jamani, mtu wa miaka 22 ni mdogo? Hamjasikia Rais Nyerere alimpa mtu naniliu ubalozi, yes, ubalozi wa mtu wa miaka 22. Sawa eh? Traore yule Ibra Traore ana miaka 33. Amina, anaongoza taifa na amelipa deni lote la nchi yake. Sio kama unaelewa. Deni lote amelipa deni. Na sasa hizi nyinyi ambao hamfuatilii siasa, kuna kijana mweusi anavaa gwanda ya kama rangi ya maziwa hivi. Anaongoza nchi na miaka 33. Aliyepita alikuwa anaitwa Thomas Sankara. Alikuwa na miaka 20 mpaka 25, 25 nadhani mpaka 30 akafa. 30 years mtu amefanya maajabu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Mungu akakuamini na maisha ya watu. Kwa serious. Mungu akakuamini ukawe na maisha ya watu. Mungu akakuamini asubuhi akawasumbue watu, kanunueni kwa fulani, alisikiliza kuacha utani kwa wateja. Nasema hivi, naomba unielewe, fanya utani wako pembeni na utani kwenye biashara toa. Biashara iwe biashara, alafu utani uwe utani. Kwa hiyo siku ya kuposti meme, posti pu, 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 pu. Hata mimi nikiziangalia nafurahi. Na nafurahi kiziangalia za kwako. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu baadaye ukisema this is business, do strictly business. God is good. Acha kumposti yule mjinga aliyeua mteja. Umenielewa? Injili imeeleweka? Watakatifu, injili imeeleweka? Jamani, hii ni familia yangu. Nyinyi ni familia yangu, nawapenda. Kwa hiyo nikiletewa kitu moyoni nitakisema tu. Amina. God is good. Sasa kama we ni mfanyabiashara mzuri, kapime vitu vyako vimeshuka lini ulivyoanza utani utani kwenye biashara. Kwenye kuposti, umeanza kuposti utani. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Tunaenda kuingia katika kuomba. Tunaenda kuomba personal revival. Personal revival tunayoomba, tunamwambia Mungu, meet me alone. Kutana na mimi peke yangu. Yaani siko kwa ajili ya kanisa, kutana na mimi, kuna kitu nakitaka. Alafu kitaje. Bwana Yesu asifiwe. Kitaje. Nikwambie leo mbingu ziko wazi, ni siku ya tofauti sana, unaweza usielewe. Lakini leo Mungu atakutana na uchumi wa mtu hapa, hamtaamini. Nataka nikwambie watu wataibua vitu vyako ambavyo wewe ulishasahau. Atakwambia bado unafanya biashara fulani, bado unakiuza, utaambia ngoja nikakutafutie. Amina. Ni ngoja nikakutafutie, na hapo vitu vyako vitaibuka tena. Ikawe kwako kwa jina la Yesu. Oda zitakuwa nyingi, natamka kuanzia sasa hizi. Oda kwako zitakuwa nyingi mpaka utazisukumia kwa rafiki yako kwa jina la Yesu. Utamsuggest mtu kwa jina la Yesu. Nasema utauza bidhaa zako mpaka utafika kipindi hautaweza kuzimiti hizo oda. I speak in Jesus name because I was assured by Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Yesu amenihakikishia kwamba we are raising giants. I am a captain of my generation. Siwezi kuchoka. Bwana Yesu asifiwe. Nitakatishwa tamaa kwa kila namna, lakini I will never, never, never. I will never give up. Bwana Yesu asifiwe. Sitakata tamaa kwa sababu I know a generation is depending on me. Na kuongelesha captain wa generation, nenda kaliombee jina lako, nenda kaombee cheo chako. Mwambie Mungu, I am a captain of a generation. Hii sio kwa ajili ya kila mtu, ni kwa ajili ya hao wanne, kwamba I am a captain of a generation. Sitakata tamaa, sitarudi nyuma. Spirit yangu leo imepokea nguvu, soul yangu imepokea nguvu, flesh yangu imepokea nguvu. Ninakwenda kuomba na vitu vyangu vitatokea. You will prosper more than how people think. I speak in Jesus name. We will prosper. We will rise until there will no, kutakuwa hakuna hates tena. Sijui kama unaelewa. Unaweza kuinuliwa mpaka kukawa hakuna hates tena za kuinuka. Ukafika pale alipokaa mtakatifu wa watakatifu, ambapo panaitwa Most High, ukaketi pamoja naye. Ninatamka kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Simama pale ulipo. I am a captain of a generation. You are a captain of a generation. I am a captain of a generation. I am a prince of Zion. I am a prince of Zion. Speak to yourself.
Kanisa, uwe una muda wa kujitamkia maneno. Tamka, I am a prince of Zion. I am a prince of Zion. I am a princess of Zion. I am a prince of Zion. My father is called the King of Zion. So I am the prince of Zion. Ni cheo kikubwa sana. Mimi nikilalamika kwa siku 21 anatumwa Gabriel. Wakimkwamisha Gabriel, Mungu kuonyesha kwamba yuko serious na mimi, anamtuma Mikael amsaidie Gabriel ili mimi nipate ujumbe. Korapasika. Sijui kama unaelewa, sijui naongea na watu wa umri gani ambao labda wanielewe, lakini naongea na wewe unanielewa. Nasema because I am a prince of Zion. Prince of Zion ana cheo kuliko Archangel Michael. Kwa hiyo prince akilalamika mwezi, I mean siku 21 analia kwamba Mungu ninahitaji revival, ninahitaji revival, I need a revival. Mungu anamtuma Gabriel, a very special angel. Malaika huyo alishuka mbele ya Zakaria akamwambia, I am the Gabriel who stands before the Lord. Yani niko karibu sana na Mungu kuliko unavyozania. Ndio maana ulivyo ni doubt na kufunga mdomo miezi 9, kwa sababu I have the power to do something that I want on the planet. Kwa hiyo hautaongea kwa miezi 9 kwa sababu haujaniamini. Huyo Gabriel alitumwa kwa Daniel kwa sababu Daniel was a prince of Zion. I am a prince of Zion. You are a prince of Zion. Bwana Yesu asifiwe. Praise God, Samuel.